Ni kitu gani ambacho kinakushangaza humu ndani?
Samahani bwana, mimi kwa kweli uvumilivu umenishinda. Kwa hiyo AB na mbombo zote zile maneno kibao ndio umekuja kuishi hapa. Yaani ndio umekuja kukaa kwenye hiki kibanda. Ah, umeisha.
Sidhani kama mambo ya humu ndani yanakuhusu. Kikubwa kwamba tuongee kile ambacho kimekuleta hapa.
Mungu wangu. Haya sawa, samahani. Mimi nakusikiliza kwa sababu wewe ndio ulioniita.
Kikubwa nataka kufahamu tunamlea vipi huyo mtoto ambaye anatarajia kuja.
Sasa mimba tunaileaje vipi? Kinachohitajika hapo ni pesa tu babangu, hamna kingine. Kwa hapa cha kuongea sasa hivi ni tujue utakuwa unanipa shilingi ngapi kwa siku. Hivyo tu.
Kwa sasa hivi sina kazi yoyote. Na hali yangu imekuwa ni ngumu sana. Kwa siku nakuwa nakupa shilingi 3000 mpaka pale mtoto atakapozaliwa.
3000? Sio kweli. Sasa hivi mimi 3000 nafanyia nini? Hiyo 3000 hata kula tu hainitoshi kwa siku. Mimi 3000 ya kazi gani? Nikiumwa je? Nikitamani hata kula udongo au kula maembe? Sio kweli. Yaani mimi 3000 hapo IB sikubali. Huwezi kunipa 3000 kwa siku. Labda uangalie njia nyingine ya kufanya. Alafu kitu kingine, mimi sasa hivi sitaki tena kukaa pale kwa Asnati. Kwa sababu kwanza kaniambia sijui mwezi huu unatakiwa si nimchangie kodi, vitu vimeshakuwa vingi kibao. Kwa hiyo mimi sasa hivi hapo IB kuna mambo ya kodi, sijui kuna nini, 3000 mimi nafanyia nini? Yaani 3000 kiukweli hatutoelewana.
Lakini Epi, nadhani tayari nimekwisha kuambia kwamba kipato changu ni kigumu sana. Basi mimi naona ni bora uje hapa ili tuweze kuishi wote. Nadhani kiupande mwingine maisha yanaweza kuwa ni rahisi pia.
Wakati mimi nakwambia hivyo wewe uliniona mimi mjinga ukanitoa akili. Kwa sasa hivi haiwezekani tena. We pambana, fanya unavyojua, tayari ushapata majukumu IB, tafuta hela. Na kuhusu 3000 iko ni kitu kigumu sana. Labda hiyo 5000 tuifanye kama maximum. Siku ukipata 4000 unanipa, lakini isishuke chini ya 3000. Sipokei.
Okay, sawa, nimekuelewa. Acha nipambane. Hiyo nitakayoipata nitakupa.
Sasa mambo si ndo hayo.
Karibu.
Asante. Nimekuletea zawadi zitakusaidia siku mbili tatu.
Asante sana, nashukuru.
Sawa, vipi unaendeleaje lakini?
Naendelea vizuri, ila jana nilikuwa siko sawa, nikaenda hospitali na daktari ameshauri kwamba nianze kliniki mapema. Hata hivyo amenishauri niende na wewe.
Kwa nini iwe hivyo sasa? Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba ukienda peke yako hawezi kukupatia huduma hadi uende na mimi?
Kuhusu hilo mimi sijui, ila ni ushauri wa daktari. Lakini pia nimeambiwa nianze mapema sana kliniki ili kujua maendeleo ya mtoto.
Kwa kipindi hichi niko busy sana. Ila kama nikipata muda basi tutaenda wote. Lakini hatutaenda hospitali ambayo wewe umeenda. Kuna hospitali ambayo mimi nitaitafuta, nafikiri tutaenda huko.
Sawa, hakuna shida.
Sasa basi mimi nikutakie siku njema, nimekuja tu kukuona mara moja.
Aya, asante. Karibu tena.
Sawa.
Unajua mimi kwa kile kitu ambacho niko nachokifikiria, yani nimekuja kuthibitisha huko hivyo hivyo. Kiukweli mwanamke unajua sana, yani una vitu ambavyo sija kuviona kabisa katika dunia, hasa kwa wanawake wote nimekutana nao, umewazidi sana. Asnati wewe fundi. Yani kiukweli ulikuwa unanipitisha kila hengo, kila hengo naitaka mimi, wewe upo.
Kila hengo unayopita mtoto upo. Hakika Mungu kakubarikia ufundi wako.
Sikutegemea kama utaenjoy hivyo, kwa sababu mimi naona nimefanya kawaida, fanya kwa sehemu yangu. Ila asante kama umeenjoy.
Yeah. Kama sijakusifia nitakuwa mchoyo wa fadhila. Kiukweli unajua. Yaani unajua, unajua, unajua.
Basi sawa, hamna shida. Mimi ngoja niwahi kidogo nijiandae, namaanisha nijiandae niweze kuwahi.
Unahitaji kwenda wapi? Wakati leo ni siku nzuri ya mimi nawe kutumia na kuenjoy pia. Naomba kitu kimoja tu, nikae na wewe humu ndani, yaani siku nzima mimi na wewe tuimalize tukiwa wote, tupate kuenjoy. Alafu hata kiasi cha pesa nitakuongeza tena, nitakupatia mara mbili zaidi ya kile nilichokutumia muda ule. Kwa hiyo mimi nachohitaji tu tuenjoy mimi na wewe leo, tufurahi. Alafu kitu kingine tu, kiukweli, kwa utamu wako na uzuri wako wa ndani, yani nahitaji mimi mwenyewe tu mapenzi. Nimetokea kukupenda sana, alafu nitalizika kwa chochote kile na kuhitaji sana.
Unahitaji mimi niwe tu wapenzi?
Ndio, kwa sababu moyo wangu unakuhitaji sana.
Sawa, hamna shida, lakini nitakukubalia endapo utafuata masharti yangu.
Ni masharti yapi?
Sharti la kwanza ni kuwa naomba Kijungu asirudi tena kazini kwako. Yaani hivyo ulivyomfukuza asirudi kazini mpaka nitakapokuambia mimi. Sharti la pili, nahitaji uwe unanilipa mshahara kila mwisho wa mwezi, hata kama sifanyi kazi yoyote ile, lakini nataka akaunti yangu kila mwisho wa mwezi iwe inaingiza hela. Ukiweza masharti mawili, basi hamna kitu cha kutuzuia mimi na wewe, tutakuwa pamoja.
Sawa, niko tayari kufanya hicho kama unachokihitaji, lakini kuhusu swala la Kijungu kurudi pale kazini, itabidi tu arudi kazini, japo nimempa adhabu ya mwezi mmoja, lakini naona sasa hivi kampuni yangu kama inatetereka. Kwa hiyo atarudi pale kazini mpaka nitapompata mtu mwingine kuja kukava nafasi yake, ndio nitakuja kumtoa mazima. Nafikiri wote kumelewa hapo.
Nimekuelewa vizuri sana, lakini hata mwezi mmoja bado kwangu ni mkubwa sana. Unanitosha mimi kutimiza jambo langu. Na baada ya mimi kukamilisha jambo langu ndani ya huo mwezi, nitakwambia umrudishe kazini Kijungu.
Basi sawa, hebu twende tukapate lunch, tukale vizuri, tushibe, alafu tuje tulale tena hapa kitandani.
Sawa, hamna shida.
Nakupenda.
Nakupenda pia.
Hongera sana shoga yangu. Pale mwanaume umepata. Kwanza ni handsome boy. Pili, ana pesa. Yaani kwa kumwangalia tunajua huyu mtu ana pesa. Tatu, ni anajali mno. Yaani natamani huyo mimi angenipa mimi. Alafu nataka kuna kitu nataka nikushauri kama hutojali.
Kitu gani hicho?
Kwa sasa hivi inabidi ufanye chini juu yule mwanaume akupende. Na hiki ndicho kipindi kizuri cha kufanya ili yule kaka akupende.
Kwa sababu kwanza una mimba yake. Unaweza kutumia hiyo njia ili umuombe aje alale na wewe, ili kumtengenezea mtoto mazingira mazuri. Na akikubali umpe vile vitu vyenyewe, vitu vya maana. Na hisi unanielewa namaanisha nini? Ili akugande.
Hapana, mimi siwezi kufanya hivyo. Kwa sababu yule mkaka hahitaji mahusiano na mimi. Anachohitaji ni kulea mimba yake tu, na sio mambo mengine. Na siwezi kufanya hivyo nikaja kupoteza kila kitu kwenye maisha yangu, nikaja kujutia baadaye.
Hivyo Feti, uoga utakusaidia nini? Una kila sababu ya kupambana ili yule kaka awe wa kwako. Wewe ukoje? Tena ukifanikiwa kufanya hivyo ninachokuambia mimi, hiyo pesa yenyewe anakugea kwa mwezi, atakugea kwa wiki. Niamini mimi.
Shu, nisikilize nikuambie, yule mwanaume ana mke wake. Hivi akija kusikia mke wake, hiyo huduma mimi nitapata? Si nitaharibu kila kitu? Hapana, mimi siwezi kufanya hivyo.
Hivyo Feti, una akili kweli wewe? Kila saa mke mke mke. Ukute wewe mke wake yenyewe huko hajaleta kumbebea ujauzito. Wewe ule anavyokunyenyekea wewe na hiyo mimba yako. Uone kama anahitaji wa mtoto? Kama anamhitaji mtoto wake atakuhitaji na wewe. Wewe niamini mimi. Fanya hivyo afu uone. Hakuna mwanaume ambaye anakubali mtoto wake aishi maisha ya kuhangaika hangaika. Ina maana akimtaka mtoto atakutaka na wewe, jiongeze. Wewe vipi kama uko Dar es Salaam? Watoto wa mjini hatuchezi na hizo mambo. Ukipata fursa unaitumia fursa. Wewe vipi? Feti, maisha huwa yanabadilika. Kuna leo na kuna kesho. Usipomteka yule mwanaume utakuja kulia baadaye. Kuwa makini Feti. Wanaume kubadilika ni dakika sifuri. Utakuja kujuta mchana kweupe. Hautaamini.
Nitafikiria kuhusu hilo. Acha nitulize akili yangu kwa sasa.
Shauri lako, utakuja kukumbuka shuka kumeshapambazuka kweupe.
Sarungi, labda ningependa nikuombe msamaha kwa kuficha. Nilifanya hivyo kwa sababu kipindi kile ulikuwa na matatizo, ila sikufanya hivyo kwa ubaya kabisa, kwa sababu sikupenda kama ujue kama nimekusaidia.
Ah, bosi, kuhusu hilo wewe hata usijali. Kiukweli mimi ndo napaswa labda wewe nikuombe msamaha kwa sababu umenifanyia vitu vikubwa sana kwenye maisha yangu. Kwa sababu muda mwingine nakaa na waza nafikiri kwamba laiti kama wewe ungekuwa haukuwa nyuma kwenye yale matatizo ambayo mimi nilikuwa napitia, nawaza ni nani ambaye angeweza kunipigania. Ila kiukweli umepambana sana na mimi, umenisaidia pakubwa, na haikutosha pia umeamua tena kunipatia kazi kwenye ofisi yako. Mimi nikushukuru sana katika hilo.
Usijali, hayo ni mambo ya kawaida, ila kuna kitu ningependa nikwambie. Na imani unajua mimi na Aisha tuna mahusiano,
Ndio bosi, nafahamu.
ila na imani hamjapendezeshwa kabisa mimi na Aisha kwa pamoja, hususan wewe na mama yako, ila tu ni mapenzi yangu ya dhati kwa Aisha. Ila msijali, wote tutakuwa ndugu, familia moja, na imani tutashirikiana kwa kila jambo. Iko na amani kabisa.
Hapana, sio kwamba labda tujapendezwa nalo, haipo hivyo, ila kipindi haya mambo yanatokea, Aisha alikuwa hayupo nyumbani, alafu aliporudi alikuwa akiwa nyumbani kwa muda mrefu anaondoka. Kwa hiyo alikuwa hasemi anaenda wapi, na wala alikuwa hatuambii zile pesa amezipatia wapi. Na ndio maana sisi tukawa tuna wasiwasi mkubwa sana kuhusiana na yeye. Lakini baada ya kujua kila kitu, mimi nafikiri hakuna hata mtu mmoja ambaye anamchukia au sisi hatupendezwi na nyinyi kwa pamoja. Sisi tumefurahi sana nyinyi kwa pamoja, lakini pia tutawapa ushirikiano wa kutosha kuhakikisha kwamba mnafika mbali kwenye mahusiano yenu. Kwa hilo tu bosi wangu, mimi nakuomba Ondoa shaka, sisi tupo pamoja na nyinyi.
Oh, nimefurahi sana. Ningependa mjue kwamba mwezi huu Aisha anavisha pete kwa sababu nahitaji nimuoe.
Sio jambo baya sana bosi, lakini mimi naona kwanza ungejipatia muda, kwa sababu wewe na Aisha mmejuana muda mfupi tu. Kwa hiyo unapofanya maamuzi ya kukurupuka hivyo, mimi naona kama sio kitu kizuri. At least kwanza mngepeana muda wa kutosha, ukamjua kiundani nje, na nyinyi mkafahamiana, hata kwenda labda kwa wazazi wake. Baada ya hapo ndo mambo mengine yangefuata, ila kwa haraka haraka hivi mimi naona kama utakuwa unakurupuka hivi.
Labda nikwambie kitu sawa. Unachosema kinaweza kuwa sahihi, ila sio moyo. Na imani unajua Aisha ni mwanamke mzuri sana. Nikisema nichelewe nahisi nitamkosa. Nakuja kuangalia kuna msemo unasema kwamba chelewa chelewa utakuta mwana si wako.
Sawa basi, mimi nikupongeze tu kwa hilo, kwa sababu kama tayari mwenyewe umeshafikiria na umeona maamuzi sahihi, basi mimi jukumu langu ni kukusupport tu kwa pale ambapo utahitaji msaada wangu. Mimi niwatakie basi kila la heri kwenye hiyo safari ambayo mnaenda kuianzisha muda sio mrefu.
Oh. Nashukuru sana kusikia hilo.
Sawa bosi, tupo pamoja.
Asante.
Karibu sana Pinki.
Asante sana.
Hapa ndo nyumbani na leo nimeweza kufurahi sana kwa hiyo kuja kupaona nyumbani kwangu. So unakaribishwa tena na tena na tena.
Asante kwa mara nyingine.
Okay. Nikakuletea kinywaji gani?
Kwa sasa niko vizuri. Asante.
Pinki. Yaani ndo kwanza siku ya kwanza unakuja kweli usinywe hata kinywaji?
Kijungu, kwani mimi si bado nipo? Hata baadaye naweza nikaagizia, wewe wala hata usijali.
Okay. Haina noma kama umeamua kufanya hivyo. Yaani unanikatalia kila kitu. Sema sio mbaya. Wewe tu kuingia nyumbani kwangu, yaani kwangu mimi najihisi kama ni kitu fulani special sana, kwa sababu sijategemea kama ungekubali kuja kwangu. Pinki, vipi sasa kuhusu ile issue ambayo nimekuambia uende kuongea na Mr. Mo? Vipi, umefanikiwa? Kwa sababu mimi nataka nirudi kazini unajua.
Kiukweli Kijungu, Mr. Mo tangu alivyotoka ofisini hakurudi tena. Kwa hiyo nikakosa nafasi ya kuongea naye. Na nikaona sio vizuri nianze kumpigia simu kwa sababu hili ni jambo muhimu sana. Sio la kuongea naye kwenye simu. Kwa hiyo nikipata nafasi nitaongea naye. Wewe wala hata usijali.
Da. Kiukweli unajua Pinki, mimi naomba hili swala ulifanye tena ulifanye kweli, kwa sababu mimi kwa sasa hivi nimeshachoka ya maisha. Yaani kukaa nyumbani kwangu, yani mimi ni kipengele sana. Kuna watu wengi sana ambao wananiangalia. Kwa hiyo nikiendelea kukaa hivi nyumbani itakuwa ni kipengele sana kwangu, hasa ukizingatia hapa kwenye ninapokaa panahitajika kodi. Yaani naona kabisa mambo yanazidi kuwa mengi mengi mengi. Mwisho wa siku nitashindwa kulipia hata hiyo kodi yenyewe. Naomba ongea na Mr. Mo, msisitize ili aweze kukubali mimi niweze kurudi kazini. Pinki, nakuomba sana please.
Mimi labda nikutoe hofu na uwe na subira.
Mimi nitaongea naye na nina imani nitakavyoongea naye atanielewa. Na pia kwa upande wako naomba umuombe sana Mwenyezi Mungu. Mimi nitajitahidi kadri ya uwezo wangu, na wewe pia umrudie Mungu wako, kwa sababu Mungu ndio kila kitu. Nadhani utakuwa umenielewa.
Da, nitafurahi sana kufanya hivyo. Kiukweli kwa sasa sipo sawa kabisa. Unajua nini Pinki? Kuna ile issue nyingine ambayo mimi nimeshawahi kukuelekezaga. Na nafikiri unajua mimi ni kiasi gani ambacho nakupenda. Pinki, kiukweli mimi nimeshindwa kabisa kustahimili. Maumivu ninayoyapata kwenye moyo wangu ni makubwa sana, hasa pale wewe uliponikataa. Kiukweli Pinki, nakupenda. Na kwa siku ya leo tu, yani wewe chukulia tu mfano kama ungekuwa ushanikubalia. Wewe huoni kama leo hii ingekuwa ni siku ya furaha sana kwetu? Pinki, nakuomba, naomba uelewe hisia zangu. Nakupenda sana unajua. Tena sina mwanamke mwingine yoyote yule ambaye mimi naweza nikamkabidhi hisia zangu kama sio wewe. Nakupenda Pinki. Au unataka nifanye kitu gani ili uelewe kama mimi nakupenda?
Hivi unajielewa? Hiyo akili yako inachaji vizuri? Yaani mimi nilitegemea labda utakuwa na stress za kutokwenda kazini, lakini umeingiza mapenzi. Ni mara ngapi nikwambia mimi sitaki kujihusisha na mambo hayo? Sikiliza nikwambie Kijungu. Kama ukiendelea kuniambia mimi nakupenda, nitakuchukia.
Basi mimi naomba unisamehe sana kama nitakuwa nakukosea. Ila mimi lengo langu ni kuzielezea tu hisia zangu kwako ili ujue ni kiasi gani ambacho mimi nakupenda wewe. Na nimeshindwa kuvumilia, ndio maana sijachoka kukuambia kwamba nakupenda. Ila kama unaona kwamba mimi nakukosea kwa namna moja ama nyingine, naomba unisamehe.
Na kama huna cha kuniambia, naomba niondoke. Hata hivyo muda umeenda sana.
Basi sawa Pinki. Kama kukuambia hivi ndio chanzo cha kukufukuza, basi naomba tu unisamehe. Naomba usiondoke, sitorudia tena kukuambia hivyo. Na wala hutosikia tena kinywa changu mimi nikitamka kuwa nakupenda hivi. Naomba usiondoke Pinki.
Sawa, nimekuelewa. Na kama ukiendelea kuongea huo upumbavu wako, nitaondoka.
Sirudii tena. Sirudii.
Mwanangu, una matatizo gani? Tangia umerudi na kuona tu hauko sawa, upo upo tu, wajikalisha kalisha pembeni kama una mawazo. Shida ni nini babangu?
Mama, leo nimetoka kuonana na Mr. John. Aliniambia kwamba ana maongezi muhimu sana nataka kuongea na mimi. Lakini kiukweli maongezi yake yameenda kuuvunja moyo wangu. Yaani ameenda kuniongezea maumivu. Naweza nikasema hata mara 50 yale ambayo mimi niko nayo sasa hivi. Ameelezea kila kitu kwamba anampenda Aisha. Tena anampenda kweli kweli. Na ana mipango naye mingi sana. Wameshapanga vitu vingi sana. Tena kitu kikubwa amesema kwamba mwisho wa mwezi huu anaenda kumvisha pete Aisha. Kiukweli mama, moyo wangu umeniuma sana kusikia yale maneno. Nilijikaza tu kwa muda ule ili mradi nisimuonyeshe chochote kwamba labda naumia, lakini kiukweli mama, nimeumia sana sana, yani nimeumia sana mamangu, hawezi kuamini.
Pole sana mwanangu, nakuomba usifanye kitu chochote, tuliza akili yako kijana wangu, maisha mengine yaendelee. Maana hili jambo sasa limeshakuwa too much, na Aisha ameidhamiria kabisa kuolewa na Mr. John. Cha kufanya mwanangu, acha wafanye wanayotaka kuyafanya, acha waishi maisha yao wanataka kuyaishi, ambayo Aisha ameamua kuyachagua kwa sasa hivi. Maana kama kupambana tumepambana sana, ili arudi awe mke wako, lakini imekuwa ni ngumu. Cha kufanya kijana wangu, mwacha Aisha endelee na Mr. John na tuwafanye kuwa familia yetu, na Mr. John aendelee kuwa bosi wako tu kama zamani, maana si karibu maisha yetu kabisa. Hili jambo
Natamani sana mama kufanya kama ambavyo unavyotaka. Natamani sana. Lakini najikuta nashindwa. Kiukweli Aisha nilikuwa nimeshamweka ndani ya moyo wangu. Kiukweli kabisa. Yaani sitaki kuficha hili. Mr. John mimi ameniumiza sana. Yaani ameniumiza, yani ameniumiza, ameniumiza, ameniumiza sana mama yangu. Mimi nilikuwa tayari nishampenda Aisha.
Sio wewe tu peke yako umeumia mwanangu, mimi naumia sana, tena nimeumia sana kwa sababu mimi Aisha aliujaza moyo wangu tangia siku ya kwanza nilivyomuona. Nianza kumpenda Aisha, na ndio maana nilipambana sana ili Aisha aje kuwa mke wako, lakini imeshindikana. Sina namna yote ya kufanya mwanangu, lazima tukubaliane na matokeo yaliyopo.
Sawa mama, mimi nimekuelewa. Itabidi tu nifanye hicho ambacho unachoniambia. Kwa sababu kama imeshafikia stage mpaka kutaka kumvisha pete, ina maana pia hatakuwa na muda mrefu ataenda kuoa. Nikisema niendelee kumfuatilia ama niendelee kuumiza hisia zangu juu yake, hakuna chochote kile nitakachokipata zaidi ya maumivu. Ni bora sasa hivi nifuate kile ambacho unachokitaka, nitulie, niangalie maisha yangu, nipambane. Naamini kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu inshallah nitampata tu mwanamke ambaye atanipenda, atanijali na atanithamini kwa kila kitu. Pia nikushukuru sana mamangu kwa sababu ulikuwa unaniambia sio mara moja sio mara mbili kwamba niachane na Aisha nitafute mwanamke mwingine. Na mimi leo nimekubaliana na wewe, ili mradi tu nisiendelee kuumia. Naona nikiendelea kumfuatilia nitakuja kuumia zaidi ambavyo nitakavyoumia sasa hivi.
Nashukuru mwanangu kwa kukubaliana na hilo. Amini tu kulikubali hilo la Aisha kuachana naye, na furaha yako iko hapo karibu. Mungu amekuandalia. Mimi naamini hivyo. Muda sio mrefu mwanangu, tutakuwa kwenye furaha nzuri ambayo Mungu ametuandalia. Saa nyingine pale tulikuwa tunatumia akili yetu na force Aisha awe wa kwetu, lakini Mungu hajataka. Acha tuandalia Mungu, tutakipata, tutaishi kwa furaha na amani.
Sawa mama, mimi nimekuelewa.
Haya mwanangu mzuri, ngoja niingie ndani mara moja nikakuchukulie juisi. Niandaa juisi nzuri hapa.
Sawa.
Haya sawa.
Mpenzi wangu, aisee, umependeza sana leo. Afu leo nina habari njema leo. Nimekutana na Sarungi, nimemweleza kila kitu kuhusu mahusiano yetu. Na kizuri zaidi ambacho alichonifurahisha, hajaweka kipingamizi chochote juu ya hili. Ila tu alichokasirika ni hichi kimoja: kwa nini hujamwambia ukweli kuhusu ile pesa aliyokupa?
Mimi sina makosa yoyote. Kulaumiwa ni Mr. John. Kwa sababu wewe ndio uliniambia kwamba nisimwambie. Kwa hiyo mimi sina kosa.
Usijali mpenzi wangu, ni miongoni mwa matani nilikuwa nakutania tu, ila kingine nilichomwambia kwamba mwisho wa mwezi huu nakuvisha pete.
Mbona mapema sana? Sio ungesubiri kwanza tuvute muda kidogo.
Aisha, sio mapema, na nikishaanza kuvisha pete nakuwa kabisa moja kwa moja, sitaki kupoteza tena.
Mimi naona kwamba tungesubiri kwanza. Maana unajua hata wazazi wangu hawajui kuhusu mahusiano yetu. Kwa Kwa hiyo ni bora tungetafuta kwanza muda. Tuende kwanza kwa wazazi, nikutambulishe, alafu taratibu zingine zitafuata. Na wewe unaonaje?
Nimekuelewa. Kama ni sawa. Ila jiandae, kesho tuende nyumbani kwa wazazi wako.
Kesho?
Kesho.
Mbona haraka haraka hivi?
Haraka haraka. Nishasema sitaki kupoteza. Aisha, nakupenda sana.
Basi sawa.
Wow. Sawa.
Ehe, mwanangu, nimekuja kukusikiliza. Naona umekaa huko pembeni pembeni peke yako peke yako.
Kuna kitu kidogo mama nataka nikwambie. Unajua hizi siku mbili tatu hapa kidogo akili yangu ilikuwa haipo sawa. Alafu pia na mambo mingi sana yalikuwa yananiumiza akili yangu. Kwa hiyo nimeamua kuachana na yote na nianzishe maisha yangu, niendelee kupambana katika harakati zangu. Na mimi ipo siku Mwenyezi Mungu atanipatia mwanamke bora na atanipatia mwanamke mwenye upendo wa dhati kabisa na mimi. Kwa hiyo nilichokiona kwa sasa, ningeomba mamangu kwa hizi siku mbili tatu hivi niende nikakae kwanza kule kwa Kijungu, ili mradi niweze kurefresh akili yangu vizuri, niweze pia kupangilia mambo yangu vizuri. Unajua yule pale ni kijana mwenzangu, kwa hiyo tutakuwa tuna vitu vingi vya kufanya ambavyo vitanifanya pia kwa namna moja ama nyingine kumsahau Aisha kirahisi sana, kuliko kukaa ndani humu na kaa tu mimi na wewe, hakuna company yote ile ambayo mimi naipata inakuwa changamoto. Kwa hiyo hilo ndo ombi langu kwako. Nilikuwa naomba nikakae hata wiki hivi au wiki mbili, basi baada ya hapo mimi nitarudi, ila nitakuwa nakuja kukusalimia mama yangu.
Haya, sawa mwanangu, lakini usije ukaenda huko ndio ukaenda kufanya mambo ya ovyo ovyo yasiyoeleweka, ukapata uhuru kusema mama hayupo akunisema, nifanye mambo ya ajabu. Nakuomba sana mwanangu, nenda kapumzike, akili yako itulie, ili uweze kufanya mambo mengine yaende, lakini kajitunze. Kama wanawake, ulevi, kama mtu mwenye hasira hasira sio vizuri mwanangu. Chochote ukifanya kwa hasira kinakuwa kibaya, afu kinakuharibia wewe CV zako. Wewe nenda kapumzike huko kwa Kijungu, akili yako ikaa sawa, rudi mimi mpaka mama yako nakusubiri mwanangu.
Kuhusu hilo mama, usijali. Nafikiri unanijua vizuri sana mtoto wako. Sijawahi kuwa na tabia ya kufanya vitu vya kipumbavu, na wala sio vitu ambavyo mimi nafurahia kuvifanya. Kwa hiyo ninachokifuata kule ni ile tu company. Ile tu company, labda tunatoka tunaenda huku hivi, nikitoka kazini tunaweza tukacheza game, vitu kama hivyo, ili mradi kutoa ule msongo wa mawazo ambao mimi niko nao. Lakini siwezi kufanya vitu vibaya zaidi ya hivyo. Kwa hiyo mimi naomba tu nielewe mama yangu, na nashukuru sana pia kwa kunikubalia kwenda kukaa kule kwa muda wa hizi siku mbili au tatu.
Nakuelewa mwanangu, lakini pia uliniambia kwamba Mr. John mwezi huu amesema anamvisha pete Aisha. Sasa nakuomba mwanangu, atakapohitaji ushirikiano wako, jambo lolote kuhusu wewe, kuwa naye pamoja, hatua kwa hatua. Umenielewa? Usionyeshe action yoyote ile, sawa? Eh? Aisha umuone tu kama dadako kama ulivyokuwa unamuona mwanzo, na Mr. John ni bosi wako, afu pia muone kama shemeji yako.
Labda mama yangu mimi nikutoe hofu katika hiyo. Kiukweli mimi sasa hivi moyo wangu ni safi kabisa. Kwa hiyo mimi nitampa ushirikiano wa kutosha. Chochote kile ambacho atahitaji kutoka kwangu, kama ninaweza kumsaidia mimi nitamsaidia. Kama kuna vitu anahitaji ku arrange mimi nita arrange. Kiufupi nitafanya kile ambacho anachokitaka. Kwa hiyo nitamuonyesha ushirikiano wa kutosha sana. Kuhusu ile mamangu mimi nikutoe hofu kabisa. Hata ikifika siku anataka kufunga ndoa, mimi nitatoa ushirikiano wangu mamangu.
Nimeamua kabisa kuachana na hivi vitu niangalie maisha yangu mengine.
Asante mwanangu kwa kunielewa na pia umenifurahisha sana.
Sasa mimi nilikuwa nimekuitia tu hilo. Kwa hiyo basi acha hapa mimi niendelee na kazi zangu ili baadaye niweze kwenda.
Haya, subiri na mimi niingie ndani nikafanye mambo yangu. Nilikuwa nimeacha huko. Ngoja mimi kaendelee na shughuli zangu huko ndani.
Haya mama.